Zaidi ya watu 200 wamejitokeza kushiriki katika matembezi ya kilomita 300 kando ya mto Ewaso Nyiro, lengo kuu likiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira. Mwanahabari wetu Clement Masombo anaarifu.
Mto Ewaso Nyiro ni mmoja kati ya mito mikubwa zaidi nchini na ni mto ambao vyanzo vyake ni Mlima Kenya na Mlima Aberdares, mto unaoaminika kuwa mrefu zaidi nchini. Ukiwa tegemeo la pekee la maji kwa zaidi ya wakazi milioni 3, mto Ewaso Nyiro umetishiwa sana kutokana na uharibifu wa mazingira na shughuli zingine za binadamu na wanyama, shughuli ambazo hufanya mto huu kukauka na kukosa maji kabisa kila unapofika msimu wa kiangazi.
One thing I might say, we always go down, all the way down to where this water is. That's where the big problem is. Without going upstream where the source is. So my suggestion, next time, rather than going downstream, we go upstream.
Na kila mito inapokauka, wanawake katika jamii ndio wanaumia zaidi, huku wakilazimika kutembea masafa marefu kuteka maji.
Na tunapokuta ya kwamba sometimes tunakuta hiyo maji, hii river inakauka, ina dry kabisa, hakuna maji. Tunaondoka hapa hivi tunabeba 20 liters. Hata mwingine unakuta amebeba 20 liters, ameekelea 5 liter juu. Sisi tunaumia kama wamama sana.
Ni kutokana na hili ndipo shirika la Impact Kenya lilizishirikisha jamii zinazoishi kando ya mto huu kwenye msafara unaojiita Camel Caravan, msafara unaolenga kuhamasisha jamii kuhusu mbinu za kutunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya mito.
So Impact, for the last 4 years, we have been trying to advocate for protection of the Ewaso Nyiro ecosystem. We are also, this year theme is to protect the Ewaso Nyiro River and bring coexisting among communities who are living in the ecosystem.
Jamii za wafugaji zinazoishi kando ya mto Ewaso zimejipata mara si moja kwenye vita, sababu kuu ikiwa nyasi na maji ya mifugo. John Tingoi wa shirika la Impact Kenya anasema kuwa wanataka jamii hizi ziige mfumo wa mazungumzo kama njia moja ya kutatua mizozo baina yao.
The communities will take initiatives of bringing and encouraging dialogue. And now here we are talking about inter-county dialogue, bringing communities from different counties to resolve issues in a non-violent manner.
Camel Caravan ni msafara wa siku 5 ulioanza siku ya Jumapili katika kijiji cha Ewaso, kaunti ya Laikipia, huku kundi lingine likianzia kwenye soko la Barambante, kaunti ya Isiolo. Makundi hayo mawili yatakutana siku ya Alhamisi jioni eneo la Archers Post katika kaunti ya Samburu na kuandaa sherehe za kufunga msafara huo siku ya Ijumaa. Clement.